Vyama vya michango vimekuwa sehemu ya maendeleo na ustawi katika jamii zetu, na hata kuna waliojenga vikubwa kupitia pesa za vyama vya merry go round. Kuna mengi mazuri ambayo vyama hivyo vimeafikia, lakini pia kuna masaibu na tabia zisizo za ustaarabu ambazo washirika na wasimamizi wa vyama hupitia au kuwapitisha wanachama na kuwapa hasara na hata kuwafanya wengi kukataa kabisa ama kukosa kabisa kuamini ama kushiriki vyama hivyo vya merry go round. Leo tunazungumzia yote mazuri na mabaya kuhusu vyama vya merry go round. Bwana Mutala, karibu sana.
Mm. Yes kabisa. Ah, iko fresh. Naona wapumua.
Mtoto wa kiume niko sijakufa bado. Yaani corona imezuka hivi yani.
Nakwambia
Ukiona rafiki yako bado yuko hai anapumua, mtoto amevaa suti, unasema basi tunashukuru bana.
tuna panic. Ni vizuri lakini. Najua ndio naambia watu sasa mvae mask bana. Na kuna vitu vyenye unafaa ufuate kabisa kama wewe unavaa mask.
Wakati unavalia maski.
Unajua kama uhakikisha kwamba unajua ukivalia mask ni kama umevalia chupi.
Tena.
Zile taratibu ambazo unatumia kuvaa chupi ndio unavaa mask. Usiku unaishikashika na kuadjust kila wakati, kuizungusha zungusha. Unaona?
So kuizungusha vipi kama haijanitoshea sinaitengeza jamani hizo kamba?
Siku kuna wengine tu kushikashika tu kila wakati.
Okay.
Unajua chupi yako na ukiko kwa watu huwezi ufanya hivyo.
Okay. Ah, huwezi kushika kweli.
Usiende hivyo yani kuazima mtu. Ni kama chupi yako huwezi azima mtu. Pia mask usifanye hivyo.
Okay.
Kitu kingine kwamba usivalie inside out. Unabadilisha.
Hiyo ni common sense. You can't tell us that utavalia mask moja from Monday to Saturday.
Eh. Eh. Na hakikisha pia kama umevalia, unajua kama mtu hakikisha kama unavalia chupi usitembee nini kikomando komando.
Bila chupi.
Pia sio
Oh, bila maski.
so unajua chupi huwezi tembea makengele ziki don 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 don.
Ah, yeah. Zikigongana. Ni chama.
Chama that merry go round, eh?
Inaitwa chama. Merry go round.
Yeah.
Mnakuja pamoja, nachanga pesa, na kuna aina nyingi because kuna wale hata watu wanachanga pesa kila siku, alafu kuna wale wanatoa after week moja ama mbili ama kila mwezi ama kila mwaka na vitu kama hivyo.
Mhm. Mnachanga nini? Mm. Mm. Mm, mm, mhm.
So leo tunazungumzia tu yote mazuri na yote mabaya yanayotokana na any type of this merry go round na vitu kama hivyo.
Mm, mm. Mm.
Zamani kulikuwa na nadhana kwamba hivi vyama vya kuchangishana pesa ni vya kina mama peke yake.
Mhm. Eh.
Hey, but wanaume tumevichangamkia chini ya maji, tumevichangamkia vibaya sana bana.
Eh. Wa siku hizi wameingia.
Udaku wote pia sisi tunaenda kukaa kikao tunapiga hivi.
Watu siku hizi wana nini, wana merry go round zimeni. Though kuna zingine nzuri, kuna zingine mimi sikubaliani nazo kabisa. Sana sana zile za kijijini huko naonaga kama watu wanafanya mchezo kidogo.
Kwa nini? Ulipo.
Unajua sasa shida ni watu wanakuja labda wanasema kama labda kwa wiki wanatoa shilingi ngapi, tuseme 200 ama 300.
Per week.
Lakini chakula ambacho kimeliwa
Oh, Mutala, really? Yaani wewe chakula ndo kinakuliza tu hapa katika merry go round.
sasa hakuna haja watu unakuta 200 jamaa ya kula kuku, soda, chai, mahamri, sijui nini.
Wamekula.
Kwanza kunaga mahamri ni maandazi ama vitumbua.
Ah, yeah.
Mhm.
Ni pesa nzuri lakini my friend, unangoja.
Mm.
Unangoja mpaka mtoto azaliwe, upate ujauzito, alafu tena mtoto aanze kwenda skuli, ndio ufikiwe. Ndio ufikiwe. So,
Umeongelea, unajua sasa hata kabla tuendelee, umeongelea mambo ya uzazi. Alafu so unajua sasa nikakumbuka mambo ya mimba pia. Unajua hiyo kuna vijana hapa hivi Nairobi bana.
Wakati wa hii baridi.
Watu unajua sasa mtu kuna demu yake hivi, mtoto mzuri hivi. Sasa unajua kuchochana ile group ya vijana. Mpe mimba atulie.
Sasa mimba itatuliza vipi mtu jamani?
Nakwambia imefanya vijana wengi 18 20 wako ni wazazi wala diaper zinachanganya watu.
Wamekuwa wazazi. Kwa sababu ya mchezo huo. Akia, unatazama sasa vitu kama hivyo. Wakati unapojiingiza katika hivi vyama vya michango, hakikisha kwamba unajua dhamira yako kuingia ni ipi, Bwana Mutala.
Mm. Mhm.
Kama dhamira yako itakuwa ni pesa za haraka haraka, my friend, you'll have to wait.
Eh,
Because kama ninavyokuambia, kuna vyama unaingia ndani Januari 2020 utapatiwa pesa tukikaribia uchaguzi.
eh, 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 eh. Hata wakulima wa miwa washavuna.
18 months.
Unajua mambo ya miwa, eh.
Watu ambao unajua wameweza kufanya vizuri sana kimaendeleo kwa kuingia katika hivi vyama vya michango.
Mm. Mm. Mm.
Mutala, kuna watu ambao wamejenga hata nyumba, hata ploti. Jamaa wameshirikiana.
Mhm.
So wakati mko pale kazini, pale kwenye biashara, hata iwe ni pesa ngapi, tafadhali tuna vile vile tunawahimiza, hebu angalieni kama kuna uwezekano wa kutafuta kikundi ambacho cha watu walio waaminifu na mnatengeza chama kama hicho.
Mm. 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 Mm.
Kama mtakuwa mnatoa pesa ngapi kidogo hivi kila kwa nyinyi ndio mtaamua, inalingana.
Mm. Mm. Mwezi, wiki ama baada Miezi miwili mnaamua ama baada ya siku 3 ni umezungumzia mambo ya nyumba, nikagundua kwamba kuna vyama ambavyo unajua watu wanaungana kwa pamoja.
Mtoe pesa.
Alafu unajua unajenga vitu kama gani? Real estate. Unajenga majumba, alafu unajua yanaleta faida baadaye.
Mazuri. Oh, wanayauza.
Sasa anakuja kwa chama. So mtu unajua hata si kuuza, labda ni kukodi tu. So mwisho wa mwezi unajua chama kinaingiza pesa fulani, alafu pia wewe unamiminiwa pale misente mizuri.
Inakuwa poa sana. So kuna mambo mazuri kama hayo. Pia kuna watu ambao wamekula pesa za vyama vizuri sana na wakaunda uwekezaji. Jamaa anatembea hivi, walishikana wakati wanafanya biashara ndogo hivi. Wamenunua matatu kadhaa kwenye barabara ama kitu kingine. Unaona, huko kwetu nilikuwa naona zamani nikiwa mdogo jamaa alikuwa anaingia kwenye vyama hivyo, lakini na usicheke. Jamaa sasa wanasema tutafungulia mtu biashara wakati tumechangisha hizi pesa. Alafu kwa kuwa na biashara moja ilikuwa inaibuka kila wakati. Kisiagi. Jamaa
Unajua hatuwezi vuna mahindi alafu hakuna mahali pa kutengeneza mahindi yenyewe. Sasa itakuwa tunafanya kazi gani?
sasa
Mimi nimejitolea kama kiongozi na watu wa chama cha Mulongo National Unity
Ama Mulembe.
Mulembe Development and Society Improvement Association.
Association.
Tukinunua kisiaki, wewe weke kwa kona ya nani? Ya Douglas. Mwingine weke kwa kona nani? Ya Wasike. Mwingine weke kwa kona kwa taraja hapo karibu na nini? Na ile na Luluchi hapo hivyo.
Na junction.
Junction ya kwenda nini? Shirende Primary.
Ama na matiri. Ya kwa kazi. So,
Wakati mwingine mimi naweza sema watu wa chama, unajua kama mtu anataka kuinvest, unajua kabisa mimi sijui kitu gani nita invest in. Mara nyingi vyama kama hivi vilikuwa vinajiandaa, like vinafanya program ambayo kwamba wana invite wale experts ambao wanaelewa mambo sana ya investment na uwekezaji, vitu kama hivyo.
Ya kifedha na uwekezaji, naam.
Wanakuja na advice, unajua kama umepata hivi unaweza invest katika kitu fulani. Unajua kila maeneo yako na investment fulani ambayo inaweza fanya vizuri. Lakini kila mtu sasa akienda kwamba lazima nifungue nini, nifungue mahali niuze mafuta taa ama ya kupima tu ya chupa si mbaya, alafu mwingine nitauza salad.
Kwanza na biashara.
Mwingine kila mtu anataka kufungua kibanda cha mboga, kibanda cha mboga, tinga tinga, duka nini nini.
So inakuwa kazi. Chaka.
Mwingine anaweza kufunza bwana, unaweza fanya investment ya kitu fulani, unaweza fungua kitu kama agrovet.
Mkeo amekomba pesa za chama karibu mwaka mzima. Wakati anamwagiwa hivi, jamaa mtoto wa kike amekwenda amenunua marinda, vitenge, ameshtua mtaa mzima.
Sapology.
Sapolosi. Ameenda amekuwa kama mtala. Ameenda ametafuta. Yaani unaangalia sasa. So wakati unaingia katika vyama hivyo, unajua pesa zako zikija unataka kufanyia nini. Na muwe na mkakati na alafu lakini unajua tena mambo ya. Mimi nimekuwa msimamizi wa chama, najua mambo haya. Bibi anakuja anakuambia, "We bana, mimi nataka namba moja ya pesa fulani." Mumewe pia anakuja, lakini usiambie fulani. Bwanake pia anakuja anasema, Juma, pia mimi nataka namba fulani lakini usiambie mama fulani. Sasa bana wewe huku you are the banker, umeshika siri za nyumba, za kifedha. Wakati nakwambia inakuja inakuwa issue babu kubwa sana mpaka ikitoka tu hivi ponyoke. Kama you don't manage it nicely, my friend, utashangaa.
Wewe ndio unajipata kikangori.
Because mwanamke anakuja anajua bwanake analipwa siku fulani. Nipe pesa za bwanangu. Sijazungumza naye, najua analipwa leo, nipe pesa za. So imepia
Achalipa rinda watoto, nilipeleka fundi school fees ndio hiyo, tuko na teni kwa duka, tuko sijui na nini, watoto ndio diaper sijui nini.
school fees, Sasa wakati mwanamume analipwa hivi, mama sasa kila gharama yake. Na wanawake wana mambo kweli na stories za vyama. Yeye anavolipwa hivi, kama si mke mzuri, hey, my friend, you'll never know amelipwa. Utajua kama raundi nyingine imeshaanza.
Ukitaka kujua umelipwa, akuwa mkali kwa nyumba. Sasa mwezi anakuwa moto, nyuki, huwezi kukaribia.
Huwezi kumkaribia.
Sasa unajua huwezi omba. Alafu unajua kitu kidogo analia machozi.
Ayo hana pesa. Anakosana. Oh, huwezi kumuomba.
Alafu analia machozi. Unajua huwezi omba mtu analia machozi.
Unafaa ufanye uchunguzi kwamba ni watu gani wako katika kundi la chama. Mjuane na mjue tabia zao. Unaingia hivi kwenye chama, wewe unalipa kwa uadilifu vizuri sana. Ngoja ufikiwe. Unapata of course kuna tu watu wawili watatu kisirani. Ikifika wakati wao kuleta pesa lazima mtaanza kusumbuana. Watu ambao wanakuja kuvuruga chama mostly wanakuwa ni watu ambao wameingizwa hivi kama chama kimeanza. Mwanzoni wanalipa vizuri. Sema, Mutala analipa poa, Mutala hata namba ni namba tunampandishia juu namba at least alipo hapo karibu.
Huyu mzuri sana.
The moment mnamlipa Mutala hivi mara moja mbili, jina limejulikana. Mateso yanaanza.
Sitaki. Nini? Kwani ilikuwa ni must? Sitaki, si mlinilazimisha kukuja hapa. Unajua Yusuf,
Tutakosana.
tutakosana sana. Nitakupeleka kwa mganga Tanzania utasikia.
Sasa imagine chama ambacho kilikuwa cha hiari, watu wenyewe voluntarily, hata serikali haijawashurutisha ati njooni muungane mwanze chama. Nyinyi wenyewe mlianzisha kwa sababu labda mlifikiria maazimio na matarajio yenu na ajenda zenu zinawiana.
Na kujiendeleza.
Ikifika wakati sasa tunakudai bwana Mutala, inakuwa kazi bwana, hawa watu wananiringia na mimi kama sina pesa nifanye nini? Nifanye nini? And you know that problem tulifanya kuna wakati Kenya Women.
Hapo wengine wakora sana. Wajua, natarajia pesa fulani.
Kuna mradi unaiva.
Kuna mradi ambao yani niliinvest pale pesa zote, lakini unajua mwezi ujao najua hiyo tenda itarudi. Itarudi. Kwanza kuna mzigo wangu fulani ulikuwa unakuja kutoka China, lakini ukifika tu hivi shafika port, yani tu wiki ijayo, ikiwa kama si Jumapili basi ni Jumatatu.
Uko uko Nako na pesa zote.
Wewe shamaliza bana.
Akwambii mwezi gani lakini.
Hawezi kuambia.
Sasa
Wewe si nikwambia Jumatatu bwana. Kila siku kuja wewe si ni Jumatatu.
Jumatatu.
Nini wewe bana? Hunisikii. Unajua wengine wanaleta visirani tu kwa kazi.
Kazi kumbe yeye ndo analeta visirani kwa chama. Yeye atalipa, lakini pesa zake hazitowahi kuja katika wakati ambao uliratibiwa. Yeah. Jamaa amelipwa tu hivi hivi. Pesa zinafaa kuletwa by saa 11 Ijumaa jioni, pesa zipo, tumlipe anayelipwa.
Simu ilizima.
Mtangoja simu yake imezimwa, pesa zake mtangoja Jumatatu.
Hadi Kama Jumatano.
Kwanza atatuma pesa hizo kwenye simu bila za kutoa.
So ukitoa isha kukata zako pia.
But my friend, so inakuwa kazi sana wakati unajiingiza katika hivi vyama vya nipe nikupe, merry go round. Hakikisha pia unafanya uchunguzi, unajua watu ambao unajiingiza katika hiki kikosi nao ni watu aina gani.
Changa vizuri, umechanga vizuri. Kwa unajua kuna vyama labda havina benki nini nini vitu kama hivyo, ama utaratibu fulani hivyo ya hazina nini vitu kama hivyo. So unapata kwamba kama kuna mtu fulani anaweka hizo pesa, yeye ndio chairman.
Chairman wa pesa.
Aliweka pesa kwa akaunti yake kwa benki.
The personal.
Alafu jamaa akakufa.
Ameaga dunia.
Na unajua lile kama unajua benki akaunti yake labda hadi next of kin atoe.
Oh my God. Inakuwa kazi.
Upate next of kin hana habari.
Hana habari kama kuna pesa ni za chama.
Watu wa chama wanakuja matanga wamekasirika.
Tuweke pesa.
Marehemu alikuwa mtu muungwana sana. Lakini hii familia, hapana.
Familia ni mbaya. Wamekatalia.
Watu watoa ushuhuda, watu watoa ushuhuda, sitaki.
So wakati unajiingiza katika hivi vyama, kuweni na utaratibu na kuwe na kanuni kwamba hizi pesa zinazochukuliwa na mweka hazina au mwenyekiti, pakitokea janga kama maafa, hizi pesa tutazipata vipi? Tunaziweka kwa sababu chama kinafaa kuwa na akaunti. Akaunti hiyo ina signatories. Wakati mnaamini ama mnachukua pesa mnapatia mtu mmoja bila utaratibu wa maandishi, wa kanuni, wa sheria, wa katiba ya chama, alafu patokee kwa bahati mbaya aage dunia anayeshika pesa, basi hapo ndo inakuwa ni kitovu sasa cha majanga yanaanza kuwakumba. Because jana nilikwambia kuhusu yule mwenyekiti wa chama cha harusi, ile kamati andalizi ya harusi, alipopewa pesa zikafika shilingi 300,000, jamaa akafanya nini?
Akapotea.
Akahepa, kwa sababu hapakuwa na utaratibu, pesa zinawekwa vipi, zinapatikana vipi na kitu kama hicho.
Ambo,
So watu wengi wamejipata katika hasara nyingi na kubwa sana kwa kujiingiza katika vyama bila kujua miundo, misingi na mkakati wa vyama ni namna gani. Lakini bana, hawa mama wa chama ili kupigia mwili pole Disemba fulani, wamechukua barubaru vijana kama wewe, wanakwenda nao Naivasha,
Barobaro. Wenye misuli tingenya.
kula raha huko. So waume zao wanashangaa, mama wameenda wapi? Hapana, tuko Naivasha mkutano wa chama chetu. Kumbe mama huko jamaa wanafanyiwa kukandwa kila kitu, wamekandwa kote kote, wamekandwa kote, nakwambia.
Watu damu itiririke vyema.
Ikawa pata shuka wakati iliibuka kwamba walikwenda Naivasha na my friend, ikawa issue kubwa.
Wanamumunywa kumumunywa, Wanafyonzwa proper.
Alafu pia inasemekana katika wakati wa hivi vikao vya vyama vya wanawake hivi, huku ndo kuna, huku sasa ndo jungu la kila aina ya udaku. Kuna udaku umbea huko.
Umbea mambo leo.
Weka wataka habari za kutosha huko. Nenda kwenye hivyo vyama naambiwa huko ndo amefanya nini sijui ni
Unaona mume wangu sijui nini nini, unaona mume wangu sijui nini nini, huyo bwana anakuja bwana sijui na shilingi ngapi sijui, ni kwa siku kuja na kitu, mimi ndio nalisha nini watoto napeleka skuli sijui vitu gani, unaona mwanaume sasa hapo bana, yani ukipita kwa mama wa chama wanajua
Mmebwege tu hivi. Inakuwa kazi tena. Hauna chako huo. Wanajua fulani bana hayupo.
Uona huyo ndio Baba Fred.
Baba.
Huyo Adaga kitu.
Ana kitu. Haki ya nani?
Hizo suti za uongo tu.
Ala, la, ni za mama fulani.
Yeah, walimnunulia na bibi.
Bibi yake ndio haki ya nani. Imekuwa ni taadhima yetu nzuri sana kupiga na wewe katika podi hii ya Yusuf Juma. Kumbuka pia podi hizi zote zinapatikana katika mitandao ya kijamii, hususan katika YouTube Yusuf Juma Kenya, na pia katika akaunti za mwenzangu
Mtaalam Kosia The Voice. Na hivyo sasa, kama unajua saizi tunajenga jeshi la Yusuf Juma. Kwa hivyo jeshi la Yusuf babu kubwa, yani pale mitandaoni, hakikisha umeingia pale, umesubscribe, umeshare, umecomment, umelike. Toka kabisa, tupatane kesho. Naitwa Mtala The Voice.
Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.